Mimi sikubali, tuachane. Jamani, mpaka kuwe na ugomvi. Ni ndoa za .com hazidumu. Yaani sasa hivi unakuta ndoa ya miezi 3, miezi 6 watu wanaachana. Jamani, mmechokana miezi 3 kwa vipi? Ana chumba chake, msimnyanyase. Kama kinyanyasika, rudi nyumbani, chumba chako kiko. Yule ile ni nyumba ya mama yako, sio yako.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Hello mtazamaji wa Global TV. Hii ni exclusive interview na Bishop Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare ambaye pia ni mbunge wa viti maalum kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Yes, leo tuko naye hapa nyumbani kwake. Ana kitu kizuri ambacho amekuandalia wewe na of course tunataka kujua nini siku ya tarehe 6 mwezi Machi 2020 hapa jijini Dar es Salaam.
Kuwa na kongamano kubwa la wanandoa, yani marriage revival dinner party. Kwa maneno mengine ni kama sherehe ya kuwapongeza wanandoa kwa kuishi pamoja miaka 5, miaka 10, miaka 20, wengine miaka 40. Kwa hivyo lazima tuwatie moyo kwamba hakika hongera, umeweza kuishi na mwenzako kwa miaka mingi na Mungu awabariki.
Na pengine hili wazo la kutengeneza kitu kama hiki lilitokana na nini?
Wazo la kufanya marriage revival dinner party au semina za wanandoa lilikuja kwamba nilipoona jamani, watu wote, taasisi zote zinakuwaga na semina za uamsho. Kwa mfano wana wajasiriamali, unasikia kila Jumamosi wajasiriamali watakuwa Riverside, kuna semina ya wajasiriamali sijui watakuwa Dar Live Mbagala, sijui watakuwa wapi. Makumbi yote yanajaa kwa ajili ya semina za wajasiriamali. Lakini pia mapolisi wanakuwaga na semina zao, na wenyewe pia wanajifunza mbinu mbalimbali. Siku hizi zimeingia za utapeli, mbinu mbalimbali za wizi. Kwa hivyo unakuta hawa hata polisi wana semina, sisi walimu tunakuwa na semina zetu, wachungaji wana semina, lakini taasisi ya ndoa imeachwa bila semina yoyote. Watu wanakaa pamoja, ikiwa wameshagombana sasa wanaachana, ndio wanaenda sasa kwa wazee, wanaenda labda makanisani, kwa viongozi wa dini, au labda ndio unakuta mahakamani, nipe talaka yangu, mimi sikubali, tuachane. Jamani, mpaka kuwe na ugomvi. Mimi nikasema hapana, lazima niandae kongamano mwaka hadi mwaka la uamsho wa ndoa za watu, ili watu waweze kuishi pamoja, ili ndoa ziweze kuimarika, wale watoto wao wakae pamoja hadi uzeeni, na hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
Okay. Na mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona kwa sasa kuna scenario ambayo imejengeka hasa katika vizazi hivi ama kizazi chetu hiki kwamba sasa hivi ndoa hazidumu tofauti na miaka ya zamani kwa wazazi wetu kama hivi. Mama, unadhani tatizo liko wapi? Kwa nini zamani mlikuwa mkivumilia tofauti na sisi sasa hivi? Asilimia kubwa ya wanawake wanakuwa si wavumilivu kwa ndoa zao kwa sababu ya matatizo ya kifedha. Yaani fedha zikiisha ndani basi na ndoa inaisha. Hii mama imekaaje kwa upande wako?
Kweli kabisa Catherine, ndoa za .com hazidumu. Yaani sasa hivi unakuta ndoa ya miezi 3, miezi 6 watu wanaachana. Jamani, mmechokana miezi 3 kwa vipi? Yaani hazifiki miaka 5, miaka 6, 10 kama zamani. Sisi wakati tunaoana ni kwamba tulikuwa tunajivika uvumilivu, lakini pia tulikuwa na hofu ya Mungu tukijua ya kwamba kifo ndio kitutenganisha. Lakini siku hizi mtu anapotoka nyumbani, angalia babake tajiri ana kila kitu. Kwanza siku ya sendofu naambiwa kabisa ya kwamba ana chumba chake, msimnyanyase. Kama kinyanyasika, rudi nyumbani, chumba chako kiko. Yaani akifikiria nyumbani kwangu kuna kila kitu, mimi huku nateseka kwa nini? Unakuta anakimbia anarudi. Lakini watu wanapoanza maisha, si maisha lazima yatakuwa magumu kidogo. Mwenzako hana na wewe huna, ndio mnaanza maisha. Sasa yeye anakompea na babake. Yule, ile ni nyumba ya mama yako, sio yako. Unaona, kama nyumba ile ni ya mama yako, sasa utakompeaje nyumba ya mama yako na yako wewe unaianza maisha leo? Kwa hivyo uvumilivu hawana. Lakini sio hivyo tu, simu, mitandao ndio imewaharibu watoto wa kizazi hiki. Yaani mitandao, watu hawana muda na mwenzake. Kila mtu yuko anaangalia kwenye mitandao, yuko kila saa anacheka peke yake, anaongea peke yake, nini, anaangalia vibwekubweku, vitu ambavyo havina hata faida, viko kwenye simu, Facebook, sijui labda WhatsApp au nini. Vitu kama hivi pia vinaharibu ndoa sana. Lakini pia simu zimekuwa zinadanganya. Mtu anakuambia, oh, mimi sijui niko Morogoro, kumbe yuko hapa hapa. Unakuta kwamba watu wanakuwa wadanganyifu kwa sababu ya simu. Simu zinakuwa na siri nyingi. Kama baba mmoja alikuwa ananiambia Stori moja nakwambia. Hapana, tuna muda.
Lakini kuna hii scenario la sekta ya mapishi. Wanawake wengi sasa hivi hawapiki waume zao, na imepelekea kwamba urahisi uliopo wa magenge, restaurants nyingi tofauti tofauti, wengi hununua mpaka takeaways wanawatengea waume zao. Wanaume wanamisi mapishi. Unadhani pia hii nayo ni moja ya sababu kubwa ambayo inafanya wanaume wachepuke ama wasiwe karibu na familia zao?
Inaweza kuwa sababu mojawapo, lakini sidhani, kwa sababu kwa kweli mwanamke haolewi kwa sababu ya kupika tu. Mwanamke anaolewa kwa sababu ya company. Mwanamume anataka mtu wa kuongea naye, mwanamume anataka mtu ambaye atazaa naye watoto waishi vizuri, ndio anataka maisha kama haya. Kwa hivi kama mtu kwa mfano hana hobi ya kupika au labda ana house girl anamwamini, atapika chakula, anakuja na kicheki kiko sawa, anamtengea mume wake, sio mbaya. Na mara moja moja mkienda kuchukua take away mkala, sio mbaya kama kiti moto. Hey, watu wanasema bwana leo tuchukue kiti moto. Mnachukua kiti moto mnakula. Once in a while is not bad. Unajua kila kitu ni change. Tuko katika ulimwengu wa
Wa utandawazi, kila kitu kimerahisishwa.
utandawazi. Kila kitu kimerahisishwa. Kwa hivyo kama tuna take away, tunataka faster, sio mbaya. Mimi kwa kuona kwangu.
Okay, turudi sasa kwenye Marriage Revival Dinner Party ambayo inatarajia kufanyika usiku wa tarehe 6 mwezi Machi 2020 katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Mama, kuna watu ambao wanadhani kwamba wanahofia kuja, wanahisi labda itakuwa ni kwa ajili ya waumini, lakini huu ni wakati wako wa kuwaambia watu kwa nini safari hii hujaifanyia kanisani, umeamua kuipeleka ukumbini.
Haijali dini, haijali ukabila, haijali utaifa. Waamerika, wazungu, Waafrika, ndoa ni ndoa. Kwa hivyo sisi tunasema kama mtu atakuwa na sababu ya kwamba jamani hapa kanisani hatuwezi kuja, sasa hivi tumefanyia Ubungo Plaza kusudi kila mtu wa dini yoyote aweze kuja kwa uhuru wake.
Mtazamaji wa Global TV, Marriage Revival Dinner Party si tu kwa ajili ya Wakristo peke yake, lakini ni kwa watu wote, uwe Muislamu, uwe mtu yoyote yule ambaye utatamani kuhudhuria, Muhindi, yani mtu yoyote, watu wa Hindu, kila chochote kile, yani popote pale unapokuwa unakaribishwa, uwe mkoani, uwe ndani ama nje ya Tanzania, unakaribishwa kwa sababu kuna mambo mazuri. Lakini si hivyo tu, kuna dinner amazing, kuna vyakula tofauti tofauti vyenye hadhi ya nyota 5, kuna vinywaji tofauti tofauti, kuna comedy ndani yake, kuna mafundisho kwa walimu waliobobea, wachungaji, maaskofu wakubwa, hata kuwepo Askofu Josephat Mwingira, nani mwingine?
Usiku huu utakuwa ni usiku wa furaha na shangwe. Kutakuwa na uimbaji, tutacheza sana, lakini pia kutakuwa na mafundisho mbalimbali ambayo yatafundishwa na mchungaji Daniel Mgogo kutoka Mbeya, lakini pia kutakuwa na Pastor Paul Kuria kutoka Nairobi, lakini sio hivyo tu, kutakuwa na Dr. Tembe kutoka Dar es Salaam, Mama Rwakatare atakuwa ndani, lakini pia mabishop watakuweko, mabishop wengi. Kutakuwa na Bishop Josephat Mwingira, lakini pia kutakuwa na Bishop Gwajima, lakini pia kutakuwa na Bishop Dunstan Maboya na Mtume Fernandes na wachungaji wengine wengi ambao watakuombea na kukubariki. Kwa hivyo utaanza upya katika ndoa yako na baraka tele za Mungu, na Mungu akubariki.
Mtazamaji wa Global TV, na kwa wewe ambaye hutahudhuria kwa maana ya umbali pengine ama kushindwa kutokana na majukumu, Global TV tutakuwa live, lakini pia tutakuwa live kupitia +255 Global Radio kukujuza kile ambacho kitaendelea usiku wa tarehe 6 Machi 2020 pale Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Ulu, and this is Global TV.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra Utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.